Simba na Yanga zimeshaondoka katika michuano hii ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2023 2024, lakini sio kinyonge. Simba wameondoka kibabe, Yanga wameondoka kibabe, na hapa nitakuambia kwa nini wameondoka kibabe. Simba wao waliingia kibabe wakimwacha Wydad Casablanca ambaye hajaenda hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, na wameondoka kibabe kwa sababu wamemtoa jasho Al Ahly hapa nyumbani kwa Mkapa, na pia mechi ya marudiano. Utakumbuka mechi za Simba na Al Ahly kipindi kile Simba anafungwa magoli matano matano na magoli mengi mengi, lakini Yanga pia wameingia kibabe wakimfunga mtu magoli 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wameondoka kibabe kwa sababu goli la Aziz Ki limekuwa likijadiliwa katika mitandao ya kijamii, ni goli ama sio goli, na tayari Yanga wameshaandika barua CAF wakidai kwamba walidhulumiwa goli, na ingekuwa ni goli Yanga kwa sasa hivi wangekuwa kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Yanga aliondoshwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti na Mamelodi ya huko Afrika Kusini, lakini hawajaondoka pia kinyonge. Aziz Ki ambaye goli lake linajadiliwa katika mitandao ya kijamii, yeye ameacha historia pamoja na mchezaji wa Simba Chama. Historia gani hiyo ambao wameacha? Moja ya namba 10 bora katika soka Tanzania, Chama pamoja na Master Key Aziz Ki wameacha rekodi ya kuwa vinara wa kutengeneza nafasi kubwa za magoli kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye msimu huu hatua ya robo fainali. Mpaka sasa wanaondoka, wamekuwa na nafasi ambazo Aziz Ki amezitengeneza ni 5 pamoja na Chama na wanafata wengine wa Mohamed pia anafata akiwa ametengeneza nafasi 4, Ibrahim pia ametengeneza nafasi 3. Lakini Aziz Ki pamoja na Chama wote ni vinara, ni moja ya namba 10 katika soka la Tanzania ambao wanafanya vizuri na wameacha rekodi ya kuwa vinara wa kutengeneza nafasi kubwa za magoli kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Hawajaondoka kinyonge Simba na Yanga kwa hivi sasa wao wameshaondoshwa katika michuano hii, lakini sio kinyonge. Aziz Ki goli lake linajadiliwa katika mitandao ya kijamii, ni goli ama sio goli, lakini Chama ameacha historia. Chama anajulikana kwa kazi zake, lakini Aziz Ki usishangae kumuona hapa. Na mara baada ya mechi ya Yanga na Mamelodi kumalizika, kumekuwa na tetesi kwamba Aziz Ki anahitajika na vilabu vya huko Afrika Kusini wakiwa wanawania nafasi yake, lakini taarifa za ndani zinasema kwamba tayari Aziz Ki ameshaongezewa mkataba, ni bado tu kutangaza.